Vita umedharau watu, unaangalia mili. Inaweza kukubadilikia game.
Hata kwenye football unatakiwa ubalance.
Yaani nikwambie tu mimi naweka furu mkoko. Ishawahi kunitokeaga. Unakumbukaga ile ya Zanzu ile? Mwana form 2 na draw nao 2-2 na mimi ndo nimerudisha mwishoni. Dharau mwanzoni mkawadharau eti. Hawa si wana form 1 na form 2.
Sema tu hivi.
Toka siku niliapa mimi ni nginja nginja.
Sema tu hivi tunakuja tumejipanga nje ya uwanja.
Tuweze tumetengeneza chemistry. Wewe umetengeneza ilinitokeaga mpaka siku hiyo nilisema hivi mimi ni masela. Tulikutana Binza. Niliona form 1 form 2. Alafu mimi mwanangu ile dharau sawa na form 1 form 2 alafu sikutana na mikosi hiyo na wapa. Si nikaingiza madogo kawaida. Mbili za chapu. Tukawa tushikaji kama jihadi tupo nyuma.
Vijana pale wapo.
Kuzirudisha ilikuwa shida. Ndio maana game kama hizi huwa nafanyaje? Naingiza kikosi, naisoma ile kao. Umeona? Nikishaisoma nawachomoa tena naingiza madogo, ila nimeshawasoma wote. Unaangalia mili unashangaa ndo tunabuza.
Vijana
Akina Jafet huko, kuna dogo mmoja aitwa Jafet, akina Musa, akina Nyanguliba.
Yaani
Eh. Kuna dogo aliachaga shule nilikopa forward sasa. Niliachaga niko midfield, nilikuwa nacheza namba 9. Niko form 2 mwanangu. Nilitoka ndo nimeongoza kwa magoli.
Wanacheza mpira wake.
Ndio maana hata Yanga wanapokutanaga na timu zingine huwa hawadharau, wanaweka kazi.
Sasa unacheza nini rafiki yangu? Hebu njoo
Jaki wa football hii namba 10 yao.
Walisema watanisukumia mpira nikajua masiara, kumbe wako serious.
Tubadilishe mwingine.
Labda
Wewe sio Mwarabu. Wewe gisuluke. Konso ile usimwache Konso. Kuna Teddy. Lema, kuna Teddy.
Mpira maiti. Yule akienda.
Kimbia.